Mwanamke huyu hapa unayemwona kwenye screen anaitwa Carolina Diaz. Mwanamke huyu ndiye ambaye ameamua kuachana na Ricardo Kaka kwa madai kwamba mwanaume wake amekuwa mwaminifu kupitiliza, yaani hajawahi kumchiti. Mwanamke huyu ni mwanamke wa Ricardo Izecson dos Santos Leite almaarufu kama Ricardo Kaka, ambaye alikuwa ni mchezaji nguli wa soka kutoka nchini Brazil. Yaani mke wa Kaka ameamua kumwacha mumewe kisa alikuwa mkamilifu kupita kiasi, mkamilifu kupitiliza. Hakuwa msaliti, alikuwa ni mwema mno kwenye ndoa yao. Mke wa Kaka amemwacha mumewe kisa alikuwa mkamilifu kupita kiasi, hakuna usaliti kwenye ndoa hiyo, alikuwa ni mwema kupitiliza. Hivi bora chungu au tamu, upewe nini? Raha au karaha? Kweli binadamu haeleweki. Wakati wengine wakitamani kupata wanaume waaminifu wenye upendo wa dhati, kujali familia na kuhakikisha kwamba wana furaha muda wote kwa mke wake ama kwa mume wake, lakini kwa mchezaji huyu ambaye alikuwa ni kiungo matata kabisa pale katika timu za Real Madrid, AC Milan, Kaka kutoka Brazil, kwake imekuwa ni tofauti na imekuwa vile ambavyo hakutarajia. Ameeleza kwamba sababu ya yeye kwenda kudai talaka ni kuachana na mumewe huyo, ambapo alitaja sababu kubwa ni kwamba mwamba alikuwa ni mume mkamilifu kupitiliza. Hayo ni madai ya mwanamke huyo ambaye anadai kwamba Ricardo Kaka alikuwa ni mwaminifu kupitiliza, hakuwahi kumfuma na message za michepuko wala kumtukana wala kumtumia maneno mabovu wala kumtreat vibaya. Alikuwa akimtreat, mwamba alikuwa ni mwema kupitiliza. Mwanamke akaona hapana. Mwanamke huyo alinukuliwa akisema, "Kaka hakuwahi kunisaliti, alinitendea vizuri, alinipa familia ya ajabu, lakini sikuwa na furaha. Niliona kuna kitu kilikosekana. Shida ilikuwa ni kwamba alikuwa kamili sana kwangu." Vipi, unamuunga mkono au amekwama mwanamke huyu? Yaani mwanamke anataka mushkeli, anataka kutikiswa tikiswa kidogo. Alikuwa anataka mwamba aweze hata kumchiti, amfume hata na message za michepuko, lakini hakukutana na message hizo kwa Ricardo Kaka. Ikumbuke kwamba mchezaji huyu ni mlokole, anampenda sana Yesu, ni mwaminifu, hivyo mwanamke wake ameona aachane naye kisa tu ni uaminifu. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho amekifanya mwanamke huyu kumwacha Kaka kwa sababu ya uaminifu wake? Wanawake mnataka nini nyinyi? Mimi ni Comic Cliff, wanaita msema chochote ni namna tu.